So kwanza samahani kwa kuchelewa kutoa mchango wangu kwenye topic hii. Nilitaka nisubiri kwanza maoni ya watu wengine ili nisianzishe topic ndani ya topic, kwa sababu ningeanza na maoni yangu mimi, I'm sure kungekuwa na topic nyingine hapo ndani tungechanganyana. So okay, kwanza kabisa kwa upande wangu, kwa mimi binafsi, kwa maoni yangu, tusihalalishe usaliti. Cha kwanza, of course ni kitu ambacho kipo, tunasema watu hawezi kubadilika, hawezi kufanya nini, lakini sidhani kama sisi kama wanawake au kama jamii tunatakiwa kuhalalisha usaliti. Kitu kuwepo is one thing. So nilikuwa nasema kitu kuwepo is one thing, lakini sisi kuendelea kukipa nguvu au kukihalalisha is another thing. Of course huwezi ukamshauri mtu labda ondoka, acha, ufanye nini, fanya nini. Mwisho wa siku ni maamuzi binafsi ya mtu. Lakini tunachosaidiana hapa ni mawazo. Just in case unakutana na situation kama hiyo, unatakiwa uwe na, yani uwe kwenye akili yako na vitu kadhaa vya kuviwaza, then you decide. After all ni maamuzi yako. Hakuna mtu anaweza kukwambia hiki acha au ikifanya. Hata wakati unaamua kuolewa and the guy, I'm sure hakuna mtu alikulazimisha. You decided na mkafika hapo. Kwa hiyo hata kutoka hapo lazima inabidi yawe maamuzi yako. Lakini sasa inabidi tujifunze vitu mbalimbali vitusaidie kuamua. Right. So kuna mvua, sidhani kama nitakuwa nasikika vizuri, lakini sawa. So kwa mimi binafsi, kwanza naweza kusema usaliti upo, lakini pia una levels. Yani levels za usaliti zinatofautiana. Japo usaliti ni usaliti. Uwe level 1, uwe level 10 ni usaliti. Lakini una levels. Kuna mtu anafanya vitu mpaka mwenzake anajua. Kuna mtu anafanya vitu kiasi kwamba mwenzake hajui, yani hata akiambiwa unasalitiwa anaweza kubisha, kupigana. Na inabidi kuna mtu mwingine anafanya vitu mpaka mwenzake atafute, lakini hivi hivi ye hamuonyeshi, hamvunjii heshima, hamkosei chochote. Wote ni wasaliti, lakini madaraja yao ni tofauti, kama ilivyo dereva na kitu kingine chochote. Okay, sasa kama kulivyokuwa na levels za usaliti, pia kuna levels za kufanya maamuzi kutokana na aina ya usaliti uliokutana nao. Kuna ambao wanastahili kuvumiliwa na kupewa second chance, lakini kuna ambao hawastahili hiyo nafasi. Lakini pia hayo maamuzi yote, either anastahili au hayastahili, bado yanabaki kwako binafsi. Wewe ndio utakayeamua, kwa sababu kuna mtu ye usaliti sio kikombe chake kabisa. It doesn't matter umemsaliti, umemheshimu, umemfanya nini, lakini akijua tu hawezi. Lakini pia kuna mwingine anapewa sababu zote, matusi yote, dharau, vipigo, anakusaliti, anamuona hapo kitandani, lakini akitoka hapo yeye ndo anaomba msamaha, baby tu nimekusamea, yani hata kabla hajaomba msamaha. Kwa hiyo in any case hapa katikati bado nafasi kubwa ya kuamua iko kwako wewe. Okay, now tuje kwenye hizi type mbili. Tumesema wa kwanza ni huyo yeye ukimsaliti hataki maelezo, hataki nini, kamalizana na wewe, kamalizana na wewe. Lakini wa pili ni yule ambaye pengine umemsaliti kwa heshima, umemsaliti kwa vibaya, lakini anataka kukupa nafasi nyingine. Mimi binafsi I think nina fall kwenye hao wa pili, lakini nina vigezo vyangu, not just anyhow. Na wengi wetu kutokana na maoni ambayo nimesoma tuna fall kwenye hiyo nafasi ya pili, ila wengine it's just worse. Anyway, kwa mimi binafsi, kama mtu akionyesha kujutia, akiwa tayari kubadilika, which hiyo ni kama una beti. I can give nafasi nyingine because I believe hata sisi wanadamu tunapewa nafasi nyingine. Oh, lakini pia mpaka mimi nifike kwenye hiyo kukupa second chance inategemea pia na ulikuwa katika level gani ya usaliti, kwa sababu kuna zile level ambazo sasa utakiwa la kujiuliza mara mbili, yani ni ziko clear, yani utakiwa la kusema hapa natakiwa tena nitoe nafasi nyingine, yani ziko clear kabisa kwamba hapa Sihitajiki, inabidi niendelee na mambo mengine. So inategemea na kilichotokea nyuma. Haya, tukija sasa kwenye hii aina ya wengi ambayo tuko nayo ya kwamba tunaweza kuwapa wenzi wetu nafasi ya pili. Nitaongelea mimi binafsi. Katika pia kuwapa wenzi wetu nafasi ya pili, tumetofautiana katika jinsi ya kubeba vitu. Mioyo yetu iko tofauti. Kuna mtu mwingine anaweza kusalitiwa mpaka mara 20 akabeba. Kuna mtu mwingine anakupa nafasi ya pili, lakini ukirudia mara ya pili tu hataki. Sasa hivi imekubali. So sikumbuki nimeishia wapi, lakini I believe nimeishia pale kwamba in order for me kukupa second chance, pia nitaangalia na kilichotokea hapo nyuma, yani usaliti ulitokea wa aina gani. Na nikasema pia kuhusu mioyo yetu kubeba, kila mtu ana namna yake ambavyo moyo wake unaweza kubeba. Mwingine anaweza kustahimili vitu vingi, mwingine hawezi kustahimili vitu vingi. Jiji mwanangu aliangalia ile. So yeah. Sasa tukija kwangu binafsi, mi ni mtu ambaye ni mvumilivu na ni mtu ambaye nina observe sana sana, lakini mtu ambaye hawezi kujua moto wangu unakatia wapi, alafu sio mwongeaji sana, yani mi na observe tu na nikifanya maamuzi nimefanya, lakini kwa bahati mbaya sana huwezi kujua moto wangu utakatia wapi, so tuko tofauti. Mtu mwingine yeye akifanyiwa hivyo ana react, anaonyesha, anafanya nini. Wengi wanaenda kufumania, wanapigana, wanafanya mimi kwa kweli I don't have that time. Yani nitakaa tu very chilled. So yeah, tunatofautiana. Lakini kitu kingine nilichoona katika comments nyingi ni wanawake kuanza kujihukumu. Wanawake wengi walikuwa wanasema utakuwa kuna kitu umefanya, mwanaume hawezi kucheat hivi hivi. My friend, hey, nitawapa mfano mmoja. Nilikuwa Nigeria mwaka juzi. So nilivyokuwa Nigeria, kuna siku nikawa nimetoka nimeenda sehemu kula, restaurant nzuri tu. Jiji, chill. Nilikuwa na rafiki yangu, nienda Nigeria na rafiki yangu. Kwenye meza ya pembeni yetu kulikuwa na wababa wawili, wababa tu hivyo makanga. Kama baada ya nusu saa wakawa wanaangalia sana kwenye meza yetu. Kwa hiyo mimi yani unajua kawaida kuingia sehemu naangalia, yani nilikuwa sisi naangalia kama mtu maarufu of course, kwa sababu kule watu wengi wanifahamu, lakini nilihisi tu labda mtu ameona umependeza. Nilikuwa na haircut, unajua kule wanawake wengi wana mawigi, kwa hiyo nikawa nahisi tu anashangaa vitu vya kawaida. Baada ya kama nusu saa akaja mdada mzuri mrembo, mashallah, akakaa. Inaonekana mbaba mmoja kwenye ile meza alikuwa ni boyfriend wake au mume wake. Yule baba akawa anaendelea tu kuangalia kwa meza yetu, na yule dada akawa very uncomfortable, very uncomfortable. So yeah, baada ya muda yule baba na huyo baba mwingine na sijui girlfriend wake, mke wake, wakawa wamemaliza kula pale. So wakawa wanaondoka, lakini inavyoonekana yule baba ambaye yule dada ni girlfriend wake, yule baba mwingine alikuwa naye ni kama chawa, kwa sababu wakati wanaondoka yule baba akawa na kama akamtanguliza, yani akatoka na girlfriend wake na yule baba mwingine mpaka mlangoni, afu akajifanya kama kasahau kitu, akarudi akaenda counter. Kwa hiyo yule girlfriend wake nadhani na chawa alikuwa ashampanga, akatoka naye nje. Yule baba akatoka counter, karudi kwenye meza yetu na karatasi, kajifanya kama anapita, akaweka karatasi, katusalimia, kaandika namba yake, akataka na sisi tumwandikie namba yetu. Yani kamwangalia nikashindwa kumaliza. The girl was so beautiful. Kwa hiyo sometimes sio kwamba kuna mzuri zaidi yako Jiji, sio kwamba kuna mzuri zaidi yako au sijui tabia nini, kwa sababu kama tabia za mtu wako ndani zimekushinda, kama nilivyokuwa nasema, kama tabia zako wewe unaekaa naye ndani zimemshinda, kwenda kutafuta tabia mpya ambazo hazijui sehemu nyingine, sidhani kama ni solution. Na kama mtu anakupenda, kuna kitu ambacho anahisi hauko sawa sawa, atakwambia pengine ujirekebishe kama kinarekebishika, unless vile vitu ambavyo havirekebishiki, labda you are abusive, unampiga, yani kuna tabia ambazo hazirekebishiki. Jiji, hazirekebishiki. Lakini kusema mtu kaenda kucheat kwa sababu sijui nini sijui nini, hapana. Cheating is a choice, ni machaguzi. Yani kama unavyoamua leo, Jiji jamani, kama unavyoamua leo ule ugali, kesho ule wali, you just decide. Unaweza usiwe na sababu yoyote ukaamua tu. Kwa hiyo wanawake tuache tabia ya kujihukumu, kwa sababu na hicho ndo wanachotaka wao, uanze kujiona you are not enough, hufai. Kwa unajikuta eventually, jamani, mwanaume ni mwanaume tu. Kaona nitaongelea topic ya kuwasolola wanaume, anafanya vurugu zote hapa. So nadhani ndio itakuwa point yangu ya mwisho, ile ya kusema oh, inabidi nikae kwa ajili ya watoto, ndoa yangu changa, oh, de, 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 de. Of course you cannot give up on your ndoa just like that. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuweka efforts. Ndio maana tukasema kuna watu ambao wanastahili kuvumiliwa. Kama unahisi unaweza ukamvumilia, mvumilie. Lakini kuna zile situation ambazo you're draining yourself kiasi kwamba ndo anasema nini, unamnenepesha shetani kiti anakonda. It doesn't have to go like that. Sio kosa kisheria, sio jinai kuwa bila mwanaume au bila mume. Kama unaona haiko katika position ya kurekebishika, save your soul. Linda nafsi yako. Nini? Linda nafsi yako. Kikubwa kingine cha mwisho ambacho nasisitiza na nitaendelea kusisitiza ni wanawake tujishughulishe, tujitafutie vya kwetu. Watu wengine wanakuwa wanatamani kweli kuondoka, kuanza maisha mengine, lakini hawajui wataenda, wataanza wapi. Haujaletwa duniani just kuwa mke wa mtu. You have your own purpose, una hatima yako binafsi. Maendeleo, mafanikio ni vitu very personal. Wewe kuwa na mwanaume mwenye mafanikio haimaanishi oh, mafanikio yake ni mafanikio yako kwa 100%. Ndio maana hata pengine siku familia baba anaondoka, sio kwamba mama unapewa, yani unapewa sehemu ya mali, vingine vitaenda huku, vingine vitaenda kwa watoto. So find cha kwako, kile kitakachokuja pengine atakuchukua mume wako. Kwa wale wengine ambao wanaume wenu hawataki mjishughulishe na chochote, hiyo ni kesi ambayo sitaweza kuingilia kwa sababu mimi nisingeweza, my friend. Yeah, usiwe hivyo mwanangu.